Tunamshukuru sana, maana tulikuwa tunaenda mpaka Iyunga. Mtu kama unaumwa unafika mpaka kule Iyunga, utakuta na wenyewe madaktari hawapo, unaenda mpaka mkoani. Kwa hiyo tunashindwa kwa kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa huduma hii aliyotuletea. Zaidi zaidi tena tunaomba maji hapa ni kituo kidogo sana, maana tunapata changamoto kwa ajili ya maji.
Kituo bila maji sio afya tena. Kwa hiyo kikiboreshwa na maji yakiboreshwa, tunajua yani hii itakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kwamba Lupeta tumekumbukwa zaidi.
Wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi kwa shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika ndani ya kata yetu na mpaka tukafanikiwa kupata kituo cha afya. Kwa tunamwombea Rais wetu Mama Samia aendelee ili aendelee kutuletea huduma hizi mbalimbali za maendeleo kielimu na kiafya.
25 mwezi wa pili, we mlete mganga mkuu hapa, mteueni na manesi wawili watatu. Tunachoomba tu maeneo haya angalau kuwa na nyumba za kulala watumishi, msiache kuwapangishia nyumba, waweze kupata nyumba nzuri hapa, na hizi nyumba watapanga watalipa wenyewe. Nyie cha msingi tu kama kuna nyumba iko vizuri vizuri hapa, basi watumishi waanze kufika, anavyokaa kwenye kituo hapa aanze kukisimamia yeye mwenyewe mganga mkuu wa kituo hiki cha afya. Tumeelewana jamani? Lakini swala lingine ni swala la maji. Mimi naagiza mamlaka ya maji hapa ni RUWASA, si ndivyo? Waongeze DP zingine kama 3 4 hivi kwa ajili ya wananchi huku mitaani. Wao wataunda kamati zile za watumia maji pamoja na miradi mingine inayokuja, au kama mradi uko vizuri basi huo unaokuja waongeze DP ziwe nyingi, yani vioksi vya kutolea maji. Wanaita vioski vya kuchotea maji au DP kwa Kiingereza sijui. Sasa waongeze hivi ili wananchi waweze kupata maji safi na salama.
Ukanda huu tulikuwa hatuna kituo cha afya hata kimoja. Mbalizi yote unayoiona ile hatuna kituo cha afya. Tulibahatika kupata kituo cha afya kwenye tarafa hii Ikukwa, ambako kwa kweli ni pembezoni mno. Kwa hiyo hiki kituo ni mkombozi mkubwa kwa tarafa yetu ya Usongwe, lakini hususan kwa kata yetu hii ya Swaya. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana sana Mama Samia kwa kweli kwa ubunifu wake. Nimesikia hapa mtaalamu anasema ya kwamba zimetokana na tozo. Ndugu zangu, tozo sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho tulikuwa hatujakizoea. Na tumeona pesa nyingi sana zimekuja kwa mpango huu wa tozo. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ubunifu huu Mheshimiwa Rais, asivunjike moyo, aendelee. Sisi wananchi wake tunampenda sana na ameacha alama. Mheshimiwa, wakati mwingine sio vizuri kusema sana, alama kama hizi hana haja hata kupiga kampeni hapa 2025.
Kituo ambacho kiko karibu ni jiji kule Iyunga pamoja na Nzove. Kwa hiyo wananchi wa hapa walikuwa wanasafiri na mabodaboda hasa akina mama, kwa sababu upatikanaji wa huduma hasa nyakati zile za usiku pia ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ujenzi wa kituo hiki utaimarisha sana huduma sio tu kwa kina mama, lakini hata na kwa wakazi wengine wa eneo hili.